Wananchi wametakiwa kutumia ujenzi wa kisasa wa green house kwa kutumia mbinu mbadala ya miti na waya wa nyavu, jambo ambalo litakuza kilimo cha mbogamboga nchini. Wito huo umetolewa na Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati, Mheshimiwa Salama Aboud Talib, wakati alipotembelea mabanda ya maonyesho ya Siku ya Chakula Duniani ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU yanayoendelea kufanyika katika viwanja vya Chamanangwe, Mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema kuwa JKU imepiga hatua kubwa kwa kuweza kubuni mbinu za kilimo cha kisasa sambamba na kuwataka vijana waje kupata utaalamu wenye tija zaidi hasa kupitia ukulima wa mboga mboga.
Lakini kuja kwenye sekta ya kilimo, mazao ya aina mbalimbali nimeyaona, lakini teknoloji nyingine niliyoiona ya kutengeneza greenhouse. Mimi najua kilimo, lakini greenhouse niliyoiona JKU kwa kweli ni greenhouse very special, yani maalum niseme, kwa sababu ni utamaduni wetu wa ndani. Tumeitengeza kwa kutengeza malighafi zetu sisi wenyewe, lakini imeweza kuconserve zile temperature ambazo tunazihitaji, lakini pia hata ile process ya photosynthesis inafanyika ndani ya lile banda. Lakini ukiangalia kilichotumika ni gharama nafuu kuliko yale ambayo tunatumia. Lakini kilichonifurahisha kwamba miti wanatumia wavu wa kawaida, wanatumia maplastiki ya kawaida. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo kwa wakulima nafikiri itakuwa ni faraja kama mtaweza kuitoa hii knowledge, na kila mmoja anaweza kuliafford kwa sababu gharama yake iko chini kuliko yale ambayo tunayategemea sasa hivi ya kizungu zaidi. Lakini na chengine ambacho pia ningependa kusema kwamba katika uzalishaji wenu nimeona hata eneo dogo la hata mtu kama uko kwa nyumba yako ya geti ya ghorofa, unaweza kuweka dude lako moja ukasema hapa naweka mashina yako mawili ya tungule au ya pilipili mboga au ya nyanya. Basi hii elimu pia ingeweza kutumiwa, mkashirikiana na watu wa kilimo, mkaona namna gani ya kuwahamasisha jamii katika kuingia ukulima wa kisasa zaidi katika kupata mazao zaidi.
Wakati huo huo, Naibu Waziri Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amewataka wataalamu wa JKU kutoa taaluma zaidi kwa wananchi ili waweze kujifunza kilimo cha kisasa na kuondokana na kilimo cha mazoea.
Imenipa moyo na nitasema popote pale kwamba mnafanya kazi na hongereni sana. Ninachowaomba tu kwa upande wenu sasa, jitahidini vyovyote itakavyokuwa, wananchi wanapofika hapa, najua mnapata msongamano mkubwa, nasikia hapa watu kila mmoja kuhoji, lakini jipangeni vizuri zaidi, mjitahidi kwamba mkidhi na mahitaji yao, wafahamishe namna mnavyofanya. Naamini tukifanya kwa pamoja, kuna siku hizi mambo nani, hizi teknolojia zote itakuwa zimeigwa zaidi na itakuwa zinafanya. Na mimi naamini kwa approach zenu zilizo vizuri, naamini kwamba kazi hii mtaifanya vizuri. Kuendeleeni kuwapokea wananchi wetu, muwafahamishe kwa kadiri wanavyohitaji, lakini hakikisheni kwamba mmewatosheleza kuwapatia taaluma ili wazalishe uzalishaji uweze mkubwa zaidi, kuongezeka katika nchi yetu, na hatimaye lengo letu ni moja, ni kujenga nchi yetu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tu kwamba mimi, kwa mtu yoyote ambaye atakuja katika eneo hili, ni hakika kabisa ataondoka na kitu ambacho anapenda mwenyewe kwenda kukifanya, kwa sababu shughuli zote zinazofanyika za kawaida za maisha tunazojishughulisha, shughuli tunazofanya zipo hapa zinapatikana. Kwa hiyo kama mvuvi akija katika maeneo haya anajikuta ni namna gani kwamba leo yeye anasikia kwamba samaki wanafugwa, na inawezekana watu washaanza sana, lakini vikundi vingi tumevishuhudia katika kisiwa chetu cha Pemba, fedha nyingi za serikali zimetumika, lakini hatimaye mwisho wa siku vikundi vile vinaondoka na fedha zinapotea. Lakini hapa akija atajipata fursa ya kumkuta mtaalamu mwenyewe ano practice na hali halisi na uhalisia atauona.
Naye Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mheshimiwa Abdalla Juma Sadala Mabodi amewataka vijana wa CCM kujiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi ili waweze kupata taaluma mbalimbali pamoja na kujifunza uzalendo wa nchi yao. Maonyesho hayo yanayoendelea katika viwanja vya Chamanangwe yanatarajiwa kufungwa tarehe 18 mwezi wa 10 2018 na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.